Mtazamaji wa Nyuki Media, habari za wakati huu, naamini hali yako ni njema sana. Mbosso tayari ameshaingia kwenye headlines kwa sababu ni moja kati ya wasanii ambao wanapatikana pale WCB Wasafi, na of course amekuwa akifanya kazi nzuri sana, na sasa hivi ana album inaitwa Definition of Love ambayo inasemekana kwamba ni moja kati ya albums ambazo zimetoka sana ama zinatoka sana kwa sababu bado kama ni album mpya mpya hivi, umeona bana. Sawa. Sasa Mbosso amemake headline baada ya kutumia Instagram account yake na kuposti picha hiyo ambayo unaiona hapo ikimuonesha akiwa amepiga goti mbele ya binti mrembo mashallah kama huyu ambaye unamuona hapo, na kama anamvalisha pete hivi, na kwenye caption baada ya kuposti hiyo picha, of course Mbosso akaandika "she says yes", au sio bana? Lakini of course pia ukijaribu kutazama hiyo picha utagundua kwamba ni picha ambayo imepigwa kwenye video shoot. Inaonekana labda pengine Mbosso kuna video ana shoot, pengine labda ni baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album yake hiyo ambayo nimetoka kuizungumzia hivi punde, na bado anazidi kufanya kazi zaidi na zaidi na zaidi. Tunajua kwamba Mbosso ni mmoja kati ya wasanii wakali sana, na pengine labda hiyo picha inaweza ikatembea ikatrend, na labda pengine kuna baadhi ya watu wanaweza kudhani pengine labda kweli Mbosso amemchumbia binti ama la, lakini tayari ukijaribu kutazama hiyo picha vizuri kwa pembeni utaona kuna kama kamera hivi inaonekana, kamera ya kushutia music videos. So tutegemee kukutana na video mpya ya Mbosso, na video yake ya mwisho ilikuwa ni Baikoko, moja kati ya rekodi kubwa sana ambazo amezifanya na zinapatikana kwenye album hiyo ya Definition of Love. Amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz, na ni video ambayo imekaa namba 1 on trending pale YouTube kwa muda wa wiki nzima, na imekuja kutolewa video hiyo na Attitude ya Harmonize. Yes, Mbosso bado anafanya kazi kubwa na tutegemee kuona kazi ama video mpya kutoka kwa Mbosso anytime soon. Una maoni gani kuhusiana na story hii mtazamaji? Unaweza kuweka maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment hapo chini na mimi nitapitia maoni hayo, lakini pia usisahau kusubscribe ama kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi kwa story zaidi.